Kila kilichoibiwa.
Kila kilichoibiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uliibiwa sura itarejea. Kama uliibiwa miguu itarejea. Kama walikuibia shape itarejea. Kuna watu wanaibiwa, sema amen. Kuna watu wanaibiwa hadi muonekano wake, akipaka poda ni kama ameweka masinzi. Yeye anasema mbona kimekuwa kituko, ni ameibiwa. Ngoja nikwambie, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu hayupo hivyo wewe unavyojiona. Mungu ni so beautiful. Yaani Mungu ni handsome. Mungu ni zaidi ya wanaume wazuri unaowaona. Mungu ni zaidi ya wanawake unaowaona. Yaani uzuri wa Mungu haufananishwi na warembo wa dunia hii. Uzuri wa Mungu haufananishwi na wanaume wa dunia hii. Ila yeye ni zaidi na zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo adui anawaibia watu. Anafanyaje? Kwa sababu yeye ni mwizi. Kwa jina yako shetani ni mwizi.
Shetani ni mwizi.
Na unajua kwa nini watu wanaibiwa? Ni mazuzu. Ni nini?
Mazuzu.
Mabonongwa. Wajinga.
Wajinga.
Washamba.
Washamba.
Hawajitambui, hawajielewi. Wewe nikwambie, ukiwa unaenda mtaa wa Kongo na unaujua mtaa wa Kongo jinsi ulivyo kwa wizi, hautoibiwa. Ila wanaoibiwa mtaa wa Kongo ni wale wasiojua siri ya mtaa wa Kongo.
Amen.
Maana yake siku zote anayeibiwa yeye ni nani?
Ni zuzu.
Ni zuzu, kazidiwa nini?
Maarifa.
Na aliyemwibia. Maana yake kama wewe una akili zaidi aliyekuibia, usingeweza kuibiwa. Lakini unaibiwa kwa sababu umezidiwa nini? Sasa inabidi Mungu akupatie akili leo ili usiibiwe tena kwa jina la Yesu. Si uliibiwa kwa sababu ya uzuzu? Kila nguo unagawia mtu. Wakaenda kwa waganga, wakaenda kufunga ili usipate tena nguo. Wakaiba hata sehemu za siri, wengine wakaibiwa hata nyota zao. Alipoanza kushangaa mbona mambo yangu yameharibika, kumbe kuna kajitu kamoja kalikuzidi akili. Leo inabidi wewe wazidi akili wao. Inabidi wewe wazidi akili wao. Hebu sema ninawazidi kwa jina la Yesu.
Ninawazidi kwa jina la Yesu.
Ndio maana Yesu akasema kuweni wajanja kama nyoka, wapole kama ua. Watu wa Mungu sio mazuzu, watu wa Mungu ni wenye akili.
Amen.
Si kama unanielewa? Wakati Daniel ameingia katika ufalme wa Babeli, Babeli palikuwa na wasomi, palikuwa na watu wakubwa, lakini Daniel alipoingia, mfalme akasema Danieli ni kati ya watu wenye akili na maarifa kuliko watu wote wa nchi hii.
Amen.
Unajua kwa nini? Kwa sababu alikuwa na Mungu. Uliibiwa vitu vingi kwa sababu hukuwa na Mungu. Ulikuwa ni zuzu, ulikuwa mjinga. Haukuwahi kujitambua. Mtu anayejitambua hawezi kuibiwa. Hello? Huwezi kufanyaje? Sasa unahitajika upate kujitambua leo ili usiibiwe tena, na kile kilichoibiwa kirejee na kisiondoke tena kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ujue watu wengi ni wajinga. Ili ujue watu wengi ni nini? Sigara kabisa inaandikwa ni hatari kwa nini?
Kwa afya yako.
Na mtu ananunua kwa hela yake, sio kwa kuongwa, kwa hela yake. Kwa hela mwenyewe anavuta. Na pale anaambiwa kwamba ni hatari kwa nini?
Afya yako.
Huyu mtu akija kuumwa utasema alikuwa na akili. Huyu ni mjinga. Wewe unaambiwa kabisa hii barabara inawezi. Na unajitundika macheni, unajitundika mapochi na vimba ya hela na masimu, watakuibia. Unapojua kwamba hapa ninapoenda sio, lazima utafute mkao kama wao. Hello? Uende na mkao kama wa kwao. Unavua kashati unakatundika, wanakuona kama mbili zimefyatuka. Ukitembea unaenda kama unayumba, viatu umevikumbatia. Wanasema huyu mwenzetu huyu. Sasa wewe nenda kibosibosi, watakuibia. Na watakuibia kwa sababu wao ni wajanja. Lakini wajanja kwa wajanja wakikutana, huaga waibiani, wanaambiana wewe mwenzangu pita hivi tuendelee na mambo yetu. Ngoja nikwambie, shetani akikujua wewe ni mjanja, hawezi kuja kuiba chochote kwenye maisha yako. Shetani akijua ya kwamba unaye Mungu, hawezi kusogelea cha kwako.
Amen.
Kwa sababu anajua huyu ni zaidi ya kwangu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwani bustani ya Edeni shetani alimfuata nani? Kwa sababu Adamu alikuwa anajijua, alikuwa anajitambua kwamba amepewa agizo gani. Hawa alipewa tu ujumbe, lakini hakuwa anauelewa kiundani. Hawa hakuelewa ujumbe kinini? Kiundani, madhara na athari zake.
Lakini aliyekuwa ameelezwa A mpaka Z alikuwa ni Adamu. Hawa aliambiwa tu kwamba mti Mungu ametuambia tusiule, lakini hakuelezwa habari ya madhara. Adamu alikuwa anajua kwa nini Mungu ametuzuia tusile mti, na akawa analinda kile Mungu amemwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Funga kitabu kile cha Ufunuo Yohana 3 mstari wa 11. Nisomee hapa, fanya chapa. Ufunuo Yohana 3 mstari wa 11.
3 mstari wa 11 inasema, naja upesi,
Aha, aha. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Anasema naja upesi, shika sana ulicho nacho, ili asije mtu akaitwaa taji yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Inamaanisha kila mtu aliyeko hapa kuna kitu kiko ndani yake. Lakini nani anayejijua hicho kitu anacho? Ni wachache wanaojua kitu walicho nacho, na ni wengi wasiojua walicho nacho. Ndio maana watu wengi wanaibiwa kwa sababu hawajui walicho. Si kama wanaelewa vizuri. Watu wengi kwenye ulimwengu wa roho wanaibiwa kwa sababu hawajui walicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawaelewi walichokibeba. Lakini hapa Biblia inasema hivi, shika sana ulicho nacho, mtu asije akaitwaa taji yako. Kila mtu kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, na hicho kitu kinatafutwa na watu wengine. Hicho ambacho wewe umekibeba, kuna watu wanakitafuta usiku na mchana, kwamba tutakipata vipi, tutakiua vipi, tutakiangamiza vipi. Yusufu alipopokea kitu kwenye maisha yake, alipooneshwa baadaye wake, alipoeleza ndugu zake wakamchukia na wakasema tutamuua bwana ndoto, tuone ndoto zake zitakuwaje. Waliweza kumuua kwa sababu Yusufu alikuwa anajijua ni nini anachokibeba. Siri ya shetani, anaogopa watu ambao wanajijua. Shetani hadili na watu wanaojijua. Shetani hadili na watu wasiojijua. Halo? Hivi kama hujui mlango umefungwa, hivi si mtu anaweza kaingia tu? Hujui kama mlango umefungwa huja? Si mtu anaweza kaingia tu yeyote? Eh? Hivi ukijua kwamba mlango hujafungwa ukaenda ukafunga, nani ataingia bila kubisha wewe? Halo? Watu wengi kwenye maisha yao hawajijui. Shetani amewatawala kwa sababu hawajijui. Na wakati mwingine shetani anawaziba macho, anawaziba fikra ili waendelee kuwa watu wake kwa sababu hawajijui. Shetani anaogopa sana watu wanaojijua. Yaani endapo tu siku utajitambua, shetani anaanza kukuogopa na kukaa mbali na wewe. Si kama watu wanaelewa. Ndio maana alimshindwa Yesu kwa sababu Yesu alikuwa anajijua yeye ni nani na amekuja kufanya nini. Akamwambia kama ni mwana Mungu geuza mawe ya nini? Akamwambia tutoishi kwa mikate tu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa nani? Kwa nini Yesu amjibu shetani kama ajui anachokijibu? Maana yake Yesu alikuwa anajua anachokijibu. Lakini leo hii watu wengi wanadanganywa na shetani na hawana wanachokijua, wanajikuta wanaingia kwenye mkondo wa shetani. Na baadaye wanasema yani mtu Mungu alisamehe ilikuwa tu bahati mbaya. Sio bahati mbaya, hujijui. Wewe ni zuzu, ni zoba, ni zumbukuku. Hufanyaje? Hujijui. Usifanye kitu ambacho hukijui. Tamani kufanya kitu unachokijua. Kwa nini shetani anakuonea na bado upo katika nyumba ya Mungu na unahubiriwa habari za Yesu aliyeshinda msalabani, aliyeshinda mauti? Ni kwa sababu hujajijua. Hujafanyaje? Ni kwamba tunaenda kanisani ni mradi niende ili watu wajue kwamba na mimi nipo kanisani. Na mimi nionekane naendaga wapi? Lakini hujijui. Ufanyeje? Siku utakapojijua, shetani anakuogopa. Siri ambayo Mungu aliificha kwa Adamu ni yeye kujijua kwamba yuko uchi. Ni yeye kujijua kwamba ni mwanadamu. Ndicho Mungu alikuwa amemficha nani? Na shetani alipokuja akamwambia Adamu, alimwambia Hawa kwamba Mungu sio kama mtakufa. Issue ni kwamba Mungu anaogopa msiwe sawa na yeye. Msiwe sawa na nani?
Na yeye.
Maana yake kitu ambacho Mungu alikificha kwa Adamu ni kuto kujijua.
Mtu asiyejijua ni rahisi kuangamia. Yesu anasema kipofu akimuongoza kipofu, wote wanaingia wapi? Kwa sababu wote hawaoni. Hawafanyeje? Sasa anayemuongoza naye kipofu, na yule anayeongozwa naye nini? Maana yake ni vipofu wawili wanatembea. Likitokea shimo wote kwa pamoja tu hivi. Yule akidumbukia anajua mwenzie karuka, kumbe kaingia kwenye shimo na yeye anafuata kita. Ila kukiweko kiongozi kipofu alafu unaona, shimo li mbele, rudi hapa. Shetani anaonea watu wengi wasiojijua. Inapasa ujijue. Inapasa ujitambue. Wakati utaanza kujitambua ndipo shetani ataanza kukuogopa. Sio watu wanaelewa. Sio watu wanaelewa.
Amen.
Nisome kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Nasemaje?
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 nayo nasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Aha. Ndio. Aha. Aha. Kabla sijafanyeje?
Sijakuumba
Sijakuumba katika tumbo nalifanyeje?
nalikujua.
Nalikujua.
Na kabla hujatoka tumboni
Na kabla hujatoka humo tumboni nilikutakasa.
nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
wa mataifa.
Maana yake Yeremia alikuwa ni prophet toka siku anazaliwa. Sio anakuwa nabii siku Mungu anaongea naye. Alikuwa nabii toka siku anafanyeje?
Anazaliwa.
Lakini Mungu alipokuja kwa Yeremia hakuja kuleta unabii, alikuja kumfanya ajitambue kwa yeye ni nani.
Amen. Amina.
Ndio Mungu anamwambia hivi, siri usiyojua wewe, kipindi hujazaliwa mimi nilikujua. Wakati hujazaliwa, wakati hujatoka kwenye tumbo la mama yako nilikutakasa kuwa nabii. Maana yake kuanzia leo inabidi ujitambue kuwa wewe ni nabii.
Amen.
Unabii hauanzi leo, ulianza kabla hujazaliwa.
Amen.
Halo?
Amina.
Sasa nikuulize swali. Kama Mungu asingeongea na Yeremia, Yeremia angekaa miaka mingapi ajijue kuwa ni nabii? Asingeweza kujijua kuwa ni nani?
Nabii.
Asingeweza. Ndivyo watu wengi wanatembea na vitu vikubwa lakini wenyewe hawajijui. Uje kwenda kwa mganga akwambia una nyota kali sana, alafu mwenyewe unaanza kushangaa. Hey, mimi? Hey, Mungu wangu, mimi? Mimi? Anakwambia una nyota kali sana dada. Una nyota kali sana kaka ya mafanikio. Lakini mwenyewe unaanza kufanyaje? Unaanza kufanyaje? Wakati huo mganga anakwambia kwamba una nyota kali ya mafanikio, wakati wewe unatafuta nini? Maana yake ukijitambua kwamba mimi nina nyota ya mafanikio, hautayatafuta mafanikio, ila mafanikio yataifuata nyota, yataifuata nyota. Wakati mamajusi walipoona nyota ya Yesu, Yesu hakufuata manemane, Yesu hakufuata uvumba, ila hivyo vilimfuata Yesu kwa sababu ya nyota. Wakati utaelewa ulicho nacho, kuna vitu hutavitafuta, vyenyewe vitakutafuta wewe.
Amen.
Halo?
Amina.
Ukielewa kwamba wewe una neema ya kuolewa au kuoa, hautotafuta ndoa kwa akili yako, utaiona ndoa inakufuata kwa jina la Yesu. Ukielewa ya kwamba mimi nina kibali kwenye biashara, hautowaza sana, utaianza biashara, itakuwa, itaongezeka, itatanuka, itafika mbali.
Amen.
Si kama unanielewa vizuri?
Amina.
Si kama unanielewa vizuri?
Amen.
Kitu kinachokutesa wewe ni kutokujitambua.
Amina.
Unajua kama hapo uko uchi? Unajijua kwamba uko uchi? Eh? Unajua kwamba uko uchi? Hujui. Mnajua kwamba mko uchi? Mnajua? Eh? Unajua kwa nini wamekaa kimya? Unajua kwa nini wamekaa kimya? Hawajijui wenyewe kama wamevaa nguo. Yaani wenyewe wanajisahau, tuko uchi kweli nini? Yaani hapo mwenyewe mtu hajaani. Sikiliza, kujitambua ni kuelewa ule. Wewe uko uchi, mimi siko uchi, nimevaa nguo. Maana yake mtu anajitambua. Ukiona nakaa kimya, maana yake mwenyewe ana wasiwasi, sikute kweli nimeonekana sijavaa nini? Nimeona kweli labda niko uchi. Mbona nimeona nimevaa shati? Mbona nimeona nimevaa sketi au jamani, au mchungaji ameniona jamani, au sijavaa leo? Kumbe umevaa, lakini kwa sababu hujajijua na haujiamini kwenye kile unachojijua.
Amen.
Halo? Hivi kama una hela, mtu akikuuliza una hela utamjibuje?
Utakaa kimya? So maana kukaa kimya ni nini? Yaani ujijui kama una hela au? Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali, unajijua uko uchi? Sasa hapo unajijua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu ambacho Mungu alikizuia kwa Adam ni kujijua, na hicho kitu ndicho kinafanya mtu aweze kutembea kwenye namna inayotakiwa. Wakati wanadamu walipokuwa wamejijua mahali fulani, Mungu akawa anatamani kuwaelekeza wanadamu kwamba kaeni njia hii, hebu twendeni hivi. Baadaye wanadamu walikuwa wagumu, Mungu akafika mahali akasema, sintashindana tena na mwanadamu, kwa maana naye ni kama mimi.
Amen.
Wakati utajijua wewe ni nani, una uwezo wa kufanya vitu vikubwa kwa mamlaka na nguvu na uwezo ulioko ndani yako.
Amen.
Ulioko wapi? Unajua Musa alipewa fimbo. Alipewa nini? Lakini hakuwahi kujua kazi ya fimbo inafanyaga mambo gani na gani. Yeye alijua kwamba kazi ya fimbo ilifanya tu kazi ya kugeuka kuwa nyoka, ikarudi kwa fimbo basi. Hakujua fimbo inaweza kugawanya nini. Ngoja nikwambie, unaweza ukawa na vitu vikubwa lakini hujijui kwamba hivyo vitu vinaweza kufanya nini na nini.
Amen.
Hello?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa inabidi ufike mahali ambapo utaelewa vitu zaidi ya kupita ufahamu wako. Ndipo ambapo utaanza kuona level nyingine. Unajua hata Mungu ambarikiki mtu ambaye haamini kama anaweza akabarikiwa. Mungu anawabarikiki watu wanaoona kwamba watabarikiwa.
Amen.
Maana yake unapokuwa na level ya kuona kubarikiwa, ingawa wewe bado ni maskini, ingawa bado maisha yako hayaeleweki, maana yake unavuka mipaka ya wewe vile unavyojiona. Maana yake Mungu anaanza kusema sasa, huyu anafanyaje? Anajijua kwamba yeye ni mbarikiwa. Kwa sababu amejijua, nitazilazimisha baraka zitoke kila mahali zimfuate.
Amen.
Sasa kwenye ulimwengu wa roho Mungu akikutazama ni una utajiri, lakini ulimwengu wa mwili mwenyewe huwezi kukiri, huwezi kuongea chochote, mwenyewe una mashaka. Kwamba hivi kweli na mimi naweza nikawa katika kundi la watu wanaweza kujenga, na mimi kweli naweza nikawepo hapo? Maana hata shetani mwenyewe anakushangaa, inakuwaje huyu mtu ajiamini wakati kwenye ulimwengu wa roho ninauona utajiri usiokuwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee kitabu kile cha Luka 19:26. Anasema linda sana ulicho nacho, mtu asije akafanyaje? Akakunyang'anya. Kuna kitu kiko kwako, lakini watu wengi wananyang'anywa kwa sababu hawajui walivyo navyo. Wengine walinyang'anywa mikono yao, walinyang'anywa miguu yao, walinyang'anywa uzazi wao, walinyang'anywa macho yao, walinyang'anywa vinywa vyao. Yaani mtu akiongea hana kibali, ni kama anaongea tu takataka, anaongea foolish, yaani anaongea tu habari ya vinyesi, hata aongee nini hawezi kueleweka. Sio kwenye jamii, sio kwenye familia, yaani hawezi kuongea kitu kikaeleweka. Maana yake mdomo umepakwa nini? Takataka. Sasa watu wanaibiwa vitu vingi, wengine waliibiwa hadi elimu zao. Chochote adui anaweza akaiba kwenye maisha yako, maana yake kina thamani ya kukusaidia wewe. Ndio maana Biblia inasema linda sana ulicho nacho, mtu asije akaitwaa nini? Taji yako, matokeo yako, ubadae wako. Ndio maana Yusufu alipolazimishwa na mke wa Potifa kwamba ninakupenda, I love you, naomba tulale kwa usiku mmoja tu, unajua mume wangu hapa hayupo, tuko wawili tu, jengo zima hili. Yusufu akasema siwezi kumkosa Bwana Mungu wangu, kwa kuwa ninajua kile nilicho nacho. Sitakuja kuwa vile Mungu anataka niwe endapo nitalala na wewe. Siku ukijijua hautofundishwa kuacha dhambi, dhambi utaiacha mwenyewe kwa kulinda kile ulicho nacho. Hatumkimbilii Mungu kwa sababu tumesikia kuna Mungu, tunamkimbilia Mungu kwa sababu ya kutaka kuwa vile Mungu anataka tuwe, na kwa kuwa tayari tunajitambua. Endapo ukijua ni namna gani adui anaiba vitu vyako, hautoruhusu kuibiwa tena. Lakini kwa sababu hujitambui, kila siku unabaki kuibiwa. Ehe.
Luka 1:26 inasema, mwezi wa sita.
Ehe. Jamani, hiyo Luka ngapi?
1.
Luka 19.